Nyumba ya babu naipenda sana, nyumba ya babu ila ina vituko sana sana. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina mambo mengi. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo
Shoga, hii ya kwako. Sio kwa nyumba hii ya mzee Njile.
He! Hivi mwanaume ana akili kweli? Yaani kafikia sitegemea kuniletea pombe. Hapa hebu nikamtupe.
Ah, shosti ngoja. Ngoja nakusaidia kutupa hii. Wewe endelea kutumia zawadi zingine. Kula yako mama. Kula na biskuti yako. Enda kutupa.
Udugu. Niko nje mara moja. Eh, njoo.
Mm?
Si unaficha nini? Mimi mwenyewe siku nyingi sijachamba ngoma.
Unataka?
Eh.
Kweli?
Tufiche.
Sasa hapa shoga yangu. Twende pole pole. Tukalale.
Wewe sio unakojua, alafu mimi nitandike wewe shamba. Ah, yaani swala kutandika uongo. Utatandika, siwezi kutandika.
Twende kwa Lizi.
Uruhusiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara. Mahusiano ya mapenzi wote ni kaka na dada ndani ya nyumba, ukivunja masharti kujikuta nje kawaida, wala kutoka ndani ya nyumba haiwezekani. Nyumba ya babu, nyumba ya babu.
Moyo tulia, moyo tulia baba, tulia baba. Huyu Mungu anaumba, Mungu fundi. Jamani, huyu mtoto kazaliwa kaumbwa. Hii nyumba ya babu ina maajabu kiukweli. Ana bahati. Alikuwa sio rafiki wa dadangu. Miuno tu, miuno tu. Huyu mtoto. Wewe, mbona sielewi? Ah, wewe acha.
Mwanangu unazingua sana mwanangu. Tena unazingua kinyama yani mwanangu. Wewe ushaambiwa kabisa kuvuta sigara ndani haitakiwi. Alafu wewe unavuta sigara, wakati umeshaambia hamna cha sigara, pombe wala bangi. Alafu unavuta mwanangu, unazingua hapo tupoze mwanangu. Ndio maana nikajiuliza, ni kwa nini una vibwengo tu mara huyu anatokea hapa, huyu anatokea hapa, hata sielewi mwanangu. Nikajua kama nimevuta bangi, kumbe mwanangu unazingua mwanangu. Unatuponza ujue.
Huyu vipi huyo? Oa. Ile mimi nimeweka zangu hapa na masisi yangu mwanangu, mimi nafikiriaje nafikaje mbugani kule kwa Trump mwanangu, afu unakuja kuniingizia fix ambazo hazieleweki. Oa, mimi na mastress yangu hapa kibao. Unaelewa? Usimchanganye kabisa mwanangu.
Oh, sikwambia kweli. Wewe unatuponza mwanangu, lazima nikuchane. Kwa msikuchane mwanangu? Mimi nakwambia ukweli. Eh.
Sikilize mdoligo. Acha mambo ya kishamba. Tutakuja kuharibiana hapa mwisho wa siku nionekane mimi mbaya. Sawa? Oa, ile mimi nikuta na stress zangu hapa mimi nafikiria na nifikaje kwa Trump mwanangu. Yaani mimi nawaza hapa nipateje manonoto, ninawaza hapa nipateje mitikasi, afu unaanza kuniletea mambo ya kishamba. Umeelewa? Oa, mimi mwaga sitaki mambo ya kishamba, sitaki mambo ya kiboya mwanangu. Tutakuja kuzinguana hapa nionekane mimi mbaya. Umeelewa? Tutakuja kuharibiana mwanangu, tutakuja kuharibiana. Shamba ni tembea.
Wewe sikwambia ukweli.
Oa. Tuliza ngebe mwanangu, tembea basi. Shamba ni. Yaani mimi mwanangu nafikiria nifikije kwa Trump mwanangu, nipateje manonoto mwanangu, afu mshamba tu anakuja kuletea mambo ya kishamba tu. Bora nini?
Nyumba ya babu hii tunaipenda sana, nyumba ya babu hii ila ina vituko sana sana. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina mambo mengi. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina vituko vingi. Aliacha kwa ajili ya wajukuu zake wasikose pa kuishi, ila ndani ya nyumba ya babu kuna masharti mengi. Uruhusiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara. Mahusiano ya mapenzi wote ni kaka na dada. Ndani ya nyumba ukivunja masharti kujikuta nje kawaida, wala kutoka ndani ya nyumba haiwezekani. Nyumba ya babu, nyumba ya babu, yeah.
Mzee. Loliva. Loliva.
Pika bwana.
Loliva.
Nyumba ya babu tunaipenda sana, nyumba ya babu ila ina vituko sana sana. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina mambo mengi. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina vituko vingi. Aliacha kwa ajili ya wajukuu zake wasikose pa kuishi, ila nyumba ya babu ina masharti mengi. Uruhusiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara.
Oh, mkoroto.
Ndani ya nyumba ukivunja masharti kujikuta nje kawaida, wala kutoka ndani ya nyumba haiwezekani.
Wewe Cassandra. Cassandra. Amka.
Nyumba ya babu,
Bwana.
Wewe.
Angel. Angel.
Ah, Oliver umeanza ukorofi wako, muda bado.
Angel, amka bwana. Angel. Angel. Amka Angel.
Bwana.
Lizi. Lizi. Lizi.
Amka. Amka.
Mbona sielewi?
Hii haiko sawa. Kuna mtu atakuwa amekosea masharti.
Ujue michezo, ujue hii michezo mjue.
Hivi mbona ndani kuna vibwengo? Mbona tunaamka asubuhi tumelala nje hivi? Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Hii haiko sawa. Twende ndani. Kuna mtu atakuwa amekosea masharti.
Mimi siwezi kwenda humo ndani kuna vibwengo.
Nyumba ya babu tunaipenda sana, nyumba ya babu ila ina vituko sana sana. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina mambo mengi. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina vituko vingi. Aliacha kwa ajili ya wajukuu zake wasikose pa kuishi, ila ndani ya nyumba ya babu kuna masharti mengi. Uruhusiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara. Mahusiano ya mapenzi wote ni kaka na dada. Ndani ya nyumba ukivunja masharti kujikuta nje kawaida, wala kutoka ndani ya nyumba haiwezekani. Nyumba ya babu, nyumba ya babu, eh.
Mbona sielewi?
Ni kama mpishi.
Hata kama ni mpishi jamani. Sio kama spider.
Wewe mwanangu, au sio pishi. Hivyo ni vibwengo mwanangu, mizimu hiyo mwanangu.
Labda mmekosea masharti.
Jamani, kwani kwenda kuwasaidia kupika nimefanya makosa?
Wewe ni mjinga, ulienda kuwasaidia kwa nini? Mimi si nikwambia usifanye kazi watu humu ndani. Ah!
Kuanzia leo hakuna kula
wala kunywa.
Na sisi sawa wapishi wenu tena. Na mtatujua sisi ni kina nani.
Umekosea masharti. Wajukuu wangu, inabidi msimamizi mfuate nachokitaka, la sivyo mtakufa wote.
Wala kuvuta sigara, mahusiano ya mapenzi wote ni kaka na dada. Ndani ya nyumba ukivunja masharti kujikuta nje kawaida, wala kutoka ndani ya nyumba haiwezekani. Nyumba ya babu, nyumba ya babu, yeah.